News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Nipe pongezi, sio kazi, nipe vyote, nipe pole na mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu umeisha salama, lakini tumekuja na mbinu zetu na Yanga ni timu kubwa, tumeheshimu, lakini all in all matokeo ndo kama hivyo yamekuja ndugu yangu.
Au nikupe vyote? Unazungumzaje mchezo? Ndio. Mwaita, mmeanza vizuri sana. Kila goli mliokuwa mnafunga wanarudisha. Unafikiri mlikuwa mnafeli wapi?
Mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea kidogo mwenzako anafanya leo amekosea nao na sisi tumepata magoli. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa.
Ndio.
Naam.
Unafikiri Yanga walikuwa wabovu kiasi gani kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakaja vizuri?
Sisi ni wabovu, Yanga ni timu kubwa, ni wachezaji wakubwa, maprofessional.
Ndio.
Kwa hiyo sio timu mbovu na timu nzuri. Yeah.
Kiwango cha Mwaita Ngereza kimezidi kuongezeka siku kadri ya siku. Watu wanakutabiria makubwa sana. Unapokeaje hizi comments?
Ni jambo zuri kwanza, ni jambo zuri, ni mazoezi na kufuata maelekezo ya mwalimu. Yeah.
Wachezaji wengi wakisha perform sana wanaambiwa mtacheza Simba ama Yanga. Wewe ndoto zako pia zipo hivyo?
Kagera, shukrani.
Nikushukuru Mwaita.
Shukrani sana, shukrani.
Asante. Shukrani mzee wangu, habari yako?
Aisee, salama kabisa. Namshukuru Mungu.
Unauzungumziaje mchezo wa leo?
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kuona kwamba tumetoka draw, lakini yote ilikuwa ni mpango ya Mungu. Mwenyezi Mungu anampa kila mtu anachostahili. Ndio.
Kwa kila mnapofunga Yanga wanarudisha, mmetoka goli 3-3, magoli mengi sana. Siri ilikuwa ni nini leo?
Malengo yetu kwanza ilikuwa ni ushindi. Draw ni sehemu ya mchezo, lakini naamini kwamba kidogo hata tulichokipata ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Nafikiri nyinyi mlikuwa bora sana upande gani mpaka mkapata magoli matatu ambao si rahisi Yanga kufunga magoli matatu, hatujazoea kuona hivyo.
Sisi ni bora. Ni bora na ubora wetu tumeudhihirisha hapa. Kwa sababu wao walikuwa ni kusawazisha, sisi tunapiga wao wanasawazisha, tunapiga wao wanasawazisha. Means kwamba sisi tuko bora zaidi ya wao. Yeah.
Ubora upo sehemu gani? Kati, kiungo ama timu kwa ujumla?
Ubora unaanzia kwa benchi la ufundi, tunakuja katikati kwa makipa mpaka wenye washambuliaji. Ndio maana unaona iko hivi mpaka hata sisi washabiki. Ndio.
Timu nyingi zinapokutana na Yanga kwa sababu unbeaten zinakaza, zinataka kuwafunga Yanga na kuwatoa wengine kimasomaso ambao hawakuweza kuwafunga Yanga. Na nyinyi mlikuwa mna akili hiyo?
Hapana. Sisi mchezo tunaocheza ni sawa na tunaocheza na timu nyingine, kwa sababu sisi kila mechi kwetu ni finali. Ndio, na ndio maana umeona tumecheza hivyo na tunacheza kama timu nyingine tunapocheza nayo.
Nikushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Kwenye nani? Hiyo ilikuwa penalti au mpira uligonga Haruna?
Ule mpira ulimgonga una sio penalti. Sio penalti. Sababu nimekaa nimeona, nilikuwa hapa kwenye bench kabla sijaingia nimeona ile tukio.
Performance ya Kagera sasa hivi unazungumza vipi? Mnaweza kupambana na kubaki katika top 10 hapa?
Na ndio nimeongea jana vitu hivi ambavyo nilipoujiwa jana nimeongea, nimesema kabisa yani sisi tumejiandaa sio kwa ajili ya Yanga. Yaani tumejiandaa kwa ajili ya timu zote zinazokuja. Kwa performance yetu sisi iko juu kwa mawazo ambayo anatufundisha mwalimu na maelekezo anayotugea.
Okay, Pilipili ulikaa nje kwa muda mwingi sana lakini tumeona umejiunga na Kagera. Lakini pia ulipokuwa Simba ulikuwa uonekani. Ilikuwa ni shida gani?
Simba nadhani ni changamoto tu ya walimu, sababu kila mwalimu anapokuja anakuwa na mfumo wake na anakuwa na mapendekezo yake kwa wachezaji. Kwa hiyo nadhani msimu wangu wa mwisho ule kwa kuachana na Simba ndio ilitokea situation kama hizo.
Kwa unaambia nini mashabiki kwamba Pilipili amerudi?
Nimerudi rasmi. Naambia mashabiki wangu nimerudi rasmi.
Au sio?
Yeah.
Haina noma mwana.
Moja Bongo Trendy TV, niko na Peter Malianzi. Bwana Peter, mambo vipi?
Poa poa, nakwaje?
Shwari.
Kama kawaida.
Hongereni kwanza.
Namshukuru Mungu, nashukuru.
Bwana, mnafikiri Yanga walikuwa wapi? Walikuwa vizuri wapi mpaka wakaweza kuchomoa magoli matatu ambayo walikuwa mmeshinda?
Kiujumla timu yao ilikuwa vizuri leo. Sema toka mwanzo sisi tulikuwa tumejipanga kuja kupata matokeo. Bahati mbaya au nzuri kwao, kila tulikuwa tukiscore na equalize. Walikuwa na bahati zaidi wao leo.
Peter Malianzi leo amekuwa katika kiwango bora zaidi. Kitu gani ambacho kimefanya uwe katika kiwango bora zaidi katika mechi ya leo?
Kwanza kujituma na kufanya mazoezi kwa bidii na kumsikiza mwalimu nini anataka na nini anataka katika mechi hii, ni kufuata maelekezo tu ya mwalimu alikuwa anataka nini.
Unafikiri Yanga alikuwa sehemu gani nzuri mpaka akaweza kuchomoa yale magoli?
Walikuwa
Lakini kuna watu wazee wa gazeti tunakaga nao sometimes hatupa formula, kuna moja mbili tatu. Sawa. Timu ilivyoingia kule Zanzibar hakuna ushirikiano ambao ulifanyika kule. Kidogo hata kwenda kwa mzee nini kusoma dua dua fulani au soma mama kufanyika. Sawa. Umeelewa? Tukaja huku. Unajua wale wenzetu. Sawa, wanaumia kutoka sisi tunaumia kutoka nini? Kwamba unajua timu kama haina ushirikiano. Sawa, na kamati. Umeelewa? Timu haitofanya vizuri. Mimi sikuficha hata Simba yenyewe unavyoona inafanya vizuri. Kuna mpira sawa na kuna Benchi la ufundi, sawa, na kuna kamati ya pembeni. Umeelewa? Kamati ni ipi? Kamati inacheza nje. Sawa. Sasa sisi Yanga yetu sisi, kamati habari ya kucheza nje kana kama haionekani. Sababu kutoka nini? Haiwezekani wewe sisi uwanja wetu sisi wana sawa. Timu inatoka kule Kagera Sugar. Sawa, tunakuja kusikia bana watu wameingia uwanjani wamefanya mambo yao mambo kibao. Je, sisi tunakifanya nini wakati sisi ndio wenyewe anatakiwa sisi ndio tupambane? Alafu tunasema mambo kamati, kamati ni nini? Sisi tunaumia kutoka nini? Sisi tunaumia kutoka sisi tunapambana Yanga kila sehemu sisi tupo. Sisi masuala kuita pembezoni pembezoni kabla ya kuzungumza hili neno hili tunaumia sana kwa sababu timu inapofanya vibaya hakuna unachokifanya wewe. Yes, huwezi kuuza kufanya kitu chochote, mambo yote yanakuwa yanasimama. Sawa, timu ikifanya vizuri kuna morali, hata mashabiki wana uwezo kuja uwanjani wengi. Sawa, mashabiki vile vile wanakuwa morali kununua jezi. Umeona bwana, hiyo ndio inavyotakiwa. Lakini kama hivi tunakuwa tunaumizana kweli jamani, sio siri. Tujitahidini tu kwa moja, umoja uwepo, umoja ni ushirikiano. Umoja ushirikiano, utengano ni udhaifu. Tuwepo hata sisi sometimes mnakuwa mnatuliza na ndugu yangu bwana, kuna nini? Tunaweza tukaingia kuna huku bwana kiongozi hapa kuna moja mbili tatu. Hii ingawa sana tuzarau tuna baba mikoa tuna mtu akuja angalia limebaka mizizi kaa chini, angalia kumbe kuna watu sio wenyewe tunakaa na wazee. Vile vile watu wenye heshima zao. Bwana Mike kuna moja mbili tatu bwana hivi na hivi Mike bwana maneno ulizeni hivi. Tunashindwa kuongea kwa sababu wale watu hawapo na sisi karibu, tunafanyaje? Ndio maana tunaamua tuyaache, ila matokeo tunapata uwanjani. Kuna watu tujengea uwanjani washaanza kusema Yanga huko hapati matokeo. Yanga hapati chochote. Kweli tumeona matokeo ndio hivi. Kwa hiki tunaendelea hivi. Kweli jamani, ubingwa tutachukua kweli.
Kama ni sahihi, ninapoenda kurudia marejeo wa mchezo huu, kama kuna penalti yote ambayo ilikuwa inatakiwa wana Yanga wapate na wamenyimwa, kikweli mpira unakwenda kubaya sana. Na kama mmeamua TFF bingwa awe nani wa nchi hii, ni vyema mwambie Yanga wafanye uamuzi mwingine ligi ya Zanzibar, kwa sababu ni Tanzania pia. Lakini kama wataendelea kucheza hapa, mnamaanisha kwamba ni Watanzania na wanacheza ligi ya Tanzania ya VPL, kwa wanyo haipendezi. Kuna mchezo, yani kuna soka haiko hivyo, soka haiko sawa.
Natumai ombi lako ama sikio lako litakuwa limeshasikika tayari. Turudi kwenye mchezo. Kagera anatangulia kuwafunga, anawafunga mnachomoa.
Ngoja kwanza mama.
Unadhani leo mlikuwa dhaifu kiasi gani na mlikuwa bora kiasi gani mpaka mkatoka 3-3?
Kwanza niseme napunguza watu ambao wameshiriki kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu umeonyesha, yani eneo la ushambuliaji limeonyesha jinsi gani liko vizuri, kwa sababu bao tatu sio kitu kidogo, na unaona ligi ilivyokuwa ngumu kipindi hiki. Niseme tu Kagera walikuwa vizuri kwenye upande wa ushambuliaji kwa upande wao, alafu Yanga walikuwa kidogo hawako sawa. Na mimi niseme tu mwamuzi, kocha wetu tunamwamini sana, tunampenda, lakini kuna kitu ambacho alifanya makosa sana kwenye timu yetu hii, kwenye kikosi cha kuanzisha. Japo yeye ndo anajua wachezaji gani wanatakiwa waanze, lakini kuna michezo kama hii migumu ambayo tunapoelekea kwenye mwisho wa ligi au raundi ya pili ya ligi, kuna wachezaji wanatakiwa wanakuwa wanaanza, wanasimamia. Unajua, unaona nani anastahili kuanza kwenye kikosi hiki, hatumpangii yeye, ndo ana maamuzi, anaona wachezaji gani waanze, wanafanya nao mazoezi muda wote, anakuwa nao vijana wake, watoto wake, umeona. Lakini mechi kama hizi zinakuwa zina watu. Ameona kipindi cha pili, amefanya hesabu, ameona nini kimetokea, wachezaji wamefanya vizuri sana ambao wameingia sabu. Hatumaanishi walioanza ni mabaya, lakini kocha inatakiwa aangalie kabisa kwa jicho la tatu na la pili kuona kwamba nani nani aanze, nani asubiri. Kuna michezo migumu kama hii, na sasa hivi tuko pabaya. Yaani sasa hivi hatuna haja ya kujaribia mchezaji yoyote. Kwa hiyo unayemwanzisha kwenye kikosi cha kwanza ni mchezaji ambaye anaaminika na unamwamini, amefanya vizuri kwenye mazoezi na atafanya vizuri kwenye mechi yako.
Nikushukuru sana na kwako si wangu. Una lipi la kuzungumzia kwenye mchezo wa leo mara baada ya kutoka sare ya goli 3-3 na Kagera Sugar?
Asante sana.
Mimi naweza nikasema kwanza, nikianza kwa wachezaji wa Yanga wamejituma kiasi chao walichoweza, si ndio? Lakini namna ya mfumo wa kocha huenda ndio umewajeruhi, kwa sababu kocha kweli ameamua kujaribu wachezaji, lakini mtu kama Mukoko mzigo ulisioonekana mkubwa sana kwa midfield, inaamua namba 8 anarudi kukaba nafasi ya namba 6, si umeona? Kwa lazima uzito unahamia nyuma. Hata unapohamia nyuma uzito washambuliaji wanapata nguvu, umeona? Ni tofauti akiwa anakabiwa mbele, umeona? Kwa hiyo kocha tunasema kabisa kocha kama namna ya kuchemka ili alichemka tena mwanzoni lilionekana goli la kwanza, la pili, kwamba inaonekana kabisa hapa namba 6 ndio hamna ya kusaidia, yani kukabia nyuma, umeona? Kwa hiyo inabidi namba 8 arudi nyuma tena aanze kukaba. Kwa hiyo lazima kushambulia, lazima ushambulie, umeona? Pili, Waamuzi nao wamekuwa sio rafiki. Yaani mimi mpaka na kuna kitu gani kinaniumaga mpaka nashindwaga, nasemaga yani light ingekuwaga naweza kuloga ningeologaga waamuzi wanaofanya mambo kama haya. Maana inaonekana kabisa dhahiri muamuzi ana mapenzi na timu fulani au ana maamuzi yake aliyoingia nayo. Umeona? Kwa sababu kuna vitu vingine vya wazi, kwa nini uvioni? Haya, una wasaidizi Sawa, hakuna zile labda ni VAR za kukusaidia, lakini kuna assistant ambao wanaweza wakaziona zile, kwa nini wasikusaidie? Na saa nyingine unakuta zinafanyika mbele yao. Kwa hiyo waamuzi nao wana mapenzi. Kwa hiyo mimi ninachosema Yanga ilipofikia sasa hivi, kocha asitufanyie mchezo kama huu kwamba kutesti wachezaji, kwa sababu sisi tunatakiwa tutulize pressure ile tuliyokuwa tunavyoongoza ligi, ilikuwa ndo nafasi yetu, mwenzetu asitufate. Umeona? Sasa kuja kutusogelea tunajiongezea tena pressure. Itafika kipindi tutapitwa hata kuwakimbiza, tutashindwa kuwakimbiza tena.
Nikuulize swali la mwisho kipindi tunamalizia malizia. Sare mbili hivi sasa. Umesare mchezo uliopita na huu. Hii inawapa pressure ama mnakuwa mna hofu sana?
Inaumiza, yani kwa kuumiza inaumiza kwa sababu tulitegemea, unajua michezo kama hii ipo, ila sare hii iliyotokea Mbeya ingewafungua wachezaji waoneshe morali kushinda. Hiyo mimi nafahamu kulingana na namna wanavyotritiwa. Umeona? Unakaa kambi nzuri, unafanya, unakula vizuri, unavaa vizuri, unalipwa vizuri. Kwa nini usioneshe wachezaji, washabiki wako wape raha hata siku moja? Kazi ni kuwaumiza. Wote utashangaa mtu anakufa, unasema labda amezidiwa na pumzi au si mapafu ya nini, kumbe ni timu zinatuumiza hizi. Nashukuru sana. Anashukuru.
We are trend every day. Bongo Trendy TV.